Kocha wa Yanga huyo Nasri Nabi haelewi hapo. Naona anamuita mchezaji machachari Dennis Nkane na kuweza kumwagia maji, maana Mbeya kumekuwa na joto kali kwelikweli na mchezo ukiwa unaendelea. Mchezo huo uliisha baada ya Dar es Salaam Young Africa kupoteza kwa mabao 2-1. Goli la kwanza likifungwa na Yannick Bangala. Yanga wao walikuwa wa kwanza kupata goli kupitia kwa Yannick Bangala, lakini pia dakika ya 39 Never Tigere yeye aliwarudisha mchezoni hawa Ihefu FC katika mchezo huo dakika 39 na kufanya mchezo huo kwenda mapumziko bao 1-1. Kwa hivyo mchezo huu uliisha kwa bao 2-1, lakini mapumziko akiwa ameenda bao 1-1. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi kubwa sana, kwa wananchi wanashambulia kweli kweli kuhakikisha kwamba anachukua pointi zote tatu, lakini mambo ya kuwa upande wao, kwani waliweza kupoteza mchezo huo tu dakika ya 62. Levi Kisu waliweza kuongeza bao lingine na kufanya mabao mawili kwa upande wa Ihefu na bao moja kwa Dar es Salaam Afrika. Kwa hivyo mchezo huo ukaisha kwa mabao 2-1. Ndivyo mchezo huo ulivyoweza kuisha katika jiji la Mbeya pale. Wananchi wamepoteza pointi tatu zote, na hii inaenda baada ya michezo 49 kuto kupoteza. Sasa wananchi wamepoteza rasmi mchezo huo dhidi ya Ihefu. Na hichi ndo kikosi ambacho kilianza. Diarra alianza, Kibwana Shomari, Joyce Lomalisa, Dickson Job, Yannick Bangala ambaye ndo captain, lakini pia aliweza kufunga goli la kwanza dakika 9 tu. Zawadi Mauya, Khalid Aucho, Sure Boy, Mayele, Nkane pamoja na Tuisila. Hicho ndo kikosi ambacho kimeanza. Huku kwenye benchi alikuwepo Msheri, akiwepo Baka, alikuwepo Bryson, akiwepo Bigirimana, akiwepo Ambundo, akiwepo Nkane, akiwepo Aziz Ki pamoja na Clement Yusuf pamoja na Yusuf. Kwa hiyo hicho ndo kikosi ambacho kimeanza cha Dar es Salaam Young Africa, ambapo wamepoteza mchezo huo dhidi ya Ihefu. Wamepoteza mchezo huo dhidi ya Ihefu. Na unavyoona hapa ni wachezaji wa Ihefu wakiwa wanashangilia bao lao la pili ambalo limefungwa na Lemi Kisu dakika ya 62, na ilikuwa ni style ya aina yake ya kushangilia. Kwa unavyojua unaweza kuifunga timu kama Yanga ambayo imekuwa na msimu mzuri sana. Msimu wa mwaka jana imechukua kombe bila kufungwa, na sasa hivi ni mechi kadhaa zimechezwa ligi kuu na wameweza kupata alama nyingi tu, kujikusanyia alama nyingi ambapo hawajapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hivyo ni swala la kujivunia kwao Ihefu ambao wamekuwa hana matokeo mazuri sana katika ligi kuu hii ya NBC. Kwa hiyo mchezo huo umeisha pale jijini Mbeya. Mchezo unaofuata Dar es Salaam Afrika atacheza kwa Mkapa ambapo atakutana na timu ya Tanzania Prisons, lakini akitoka hapo atacheza na Polisi Tanzania. Baada ya hapo atacheza na Coastal Union, zote zitachezwa jijini Dar es Salaam. Kwa sasa tuna cha ziada. Hii ni Real Media na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo. Bye bye.